Baada ya Goodluck, mwimbaji wa nyimbo za Injili, kuchukua hatua ya kuchoma gari alilopewa zawadi na mtumishi wa Mungu nabii mkuu Nabii GeorDavie wa pale Kisongo Arusha, kumeibuka mjadala mkubwa sana kutoka kwa watu mbalimbali mashuhuri. Ukiona Mwijaku hapa aliweza kutuma ujumbe wake kama namna ya kumfikishia ujumbe Goodluck. Anasema, umekosea sana kuchoma zawadi uliyopewa na mtumishi. Ulipaswa kuirudisha au kupeleka kwa kituo cha watoto yatima ihudumie watoto. Umenikwaza na hii laana itakutafuna milele. Akarudia kusema, umenikwaza japo vya bure vina gharama. Umenikwaza sana, ungempa gari hilo hata Liki Media TZ watumie kwa ajili ya kusambaza habari Tanzania. Umenikwaza sana Goodluck. Unaona sasa watu mashuhuri tayari wameshamgeuka Goodluck. Watu mbalimbali wameona kabisa kwamba alichokifanya Goodluck sio kitu cha ubinadamu. Japokuwa sasa kumezuka mijadala mingi sana, ukiangalia gari alilokuwa amechoma na gari alilokuwa amepewa na Nabii GeorDavie, watu wanasema kwamba ni tofauti, japokuwa plate number ni zile zile. Kumekuwa na mijadala. Ukiangalia hii gari ni nyeusi, Hii gari ni nyeusi, lakini ile aliyokuwa amepewa na mtumishi wa Mungu Nabii GeorDavie ni nyeupe, ni nyeupe. Sasa nini kilifanyika? Mimi na wewe hatujui. Ni kiki, mimi na wewe hatujui. Lakini hata kama ni kiki, ni kiki ya namna gani? Ukilinganisha maneno aliyokuwa ameyasema yeye kwenye clip yake akiongea kwa sababu ya yeye kuchoma gari, utaona kwamba ukimwangalia usoni unaona ni kama kuna userious. Lakini wengine pia wazee wa kuzumu, tumejaribu kuzumu hapa kuangalia kwamba hii ni kweli anachoma ama ni Hollywood jamani? Ama ni Hollywood ama ni acting. Lakini unaona hii gari kweli imechomwa cha ukweli kabisa, cha ukweli kabisa, mpaka ndio hiyo inateketea, hakuna cha acting wala nini. Sasa mimi sijui, lakini najaribu kufikiria kama kweli hii gari sio ile alifanya kubandika number plate, maybe sijui. Nikajaribu kufikiria kwamba yawezekana maybe anaandaa nini, anaandaa nyimbo inayohusu hiyo sini ya kuchoma gari na vitu kama hivyo, kwa sababu pia kuna nyimbo fulani hivi ndugu yetu Rayvanny aliwahi kufanya pia tukaona amechoma gari aina ya Ateza kwenye nyimbo yake fulani hivi, ijapokuwa yeye sasa haikuzua gumzo, ila hili la Goodluck limekuwa gumzo sana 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 sana. Umeona, kwa sababu angesema kwamba anashuti movie na ameamua kufanya hicho kitu labda, lakini ukiangalia baadhi ya mastaa wamejitokeza sana kumpinga. Steve Nyerere ametokea kumpinga sana sana sana. Nani watu mashuhuri, Harmonize mwenyewe ameandika ujumbe wake mzito hapo akisema kwamba mimi, akimwambia GeorDavie kwamba mimi sitafanya kama yule, yani kwa maana kwamba sitachoma gari kama yule, sitachoma gari kama yule. Hebu jaribu kunipatia V8 uone kama nitachoma. Lakini Masanja Mkandamizaji pia aliweka ujumbe wake akimwambia GeorDavie anakumbuka wakati akiwa anafanya tamasha lake la uzinduzi. Huyu ni Masanja Mkandamizaji, anasema nimeona stori ya kuchoma gari. Ninachojua Nabii GeorDavie amewapa magari watu kadhaa. Ombi langu kwa yeyote aliyepewa gari na nabii, kama anataka na yeye kuchoma, naliomba mimi na nitalifuata mwenyewe ulipo. Au kama nabii ana nyingine yoyote pale ndani, anasikia ndani kumbariki mtu, wala usipige simu nabii mkuu, ni kunibipu tu nitakuwa kisongo sha. Nakumbuka wakati wa uzinduzi wangu wa albamu ya Hakuna Jipya, uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha, nabii mkuu alishuka na helikopta akanipa milioni kadhaa, na mpaka leo namalizia gorofa na nyota inazidi Kung'aa, kung'aa. Nimelia sana ile benzi inavyoungua. Jiwe walilolikataa waashi. Umeona, huo ni ujumbe wa Masanja Mkandamizaji. Unaona, Masanja Mkandamizaji. Kiukweli watu wanajaribu kufikiria kwamba hii benzi, ukiangalia hii benzi, bei ya benzi, wale ambao wanajua benzi ni shingapi, ni kuanzia milioni 40 kwenda mbele mpaka 50, inategemea ni benzi gani ambayo wewe unaitaka na vitu kama hivyo. Na hiyo ni used, sio 0 kilomita. Hiyo ni used tu, unaipata kwa shilingi milioni 40, milioni 40 na kitu hivyo. Sasa watu wanajaribu kuangalia haso zao jinsi ambavyo huwa wana haso, na kuna wengine kabisa gari kama hii ni gari ya ndoto yao ambayo mtu alikuwa anaomba kwamba Mungu siku moja ukija kunifanikisha nitakuja kununua benzi kama hii C200, C200 nitakuja kununua benzi kama hii. Wengine ndio ndoto zao zimeishia hapo, kwamba Mungu nikija kununua tu benzi kama hii nitakushukuru sana. Lakini mwamba hapa anaamua kuichoma bila wasiwasi kabisa. Hatuwezi kujua ambayo alikuwa anayapitia, lakini turudi pale pale kwamba mali ambayo haujaitabikia hauwezi kuwa na uchungu nayo. Na sijui aliyemshauri Goodluck alikuwa na maana gani. Unajua hata kama alikuwa katika roho ama roho wa Mungu amemwambia, ni vizuri sana kuwa makini kusikiliza roho wa Mungu anakuambia nini, kwa sababu sauti ya Mungu inaweza ikaja kwa sura fulani, lakini Mungu anataka uweze kutulia, uweze kutulia, uweze kusikiliza na kuitafsiri hiyo sauti ya Mungu jinsi inavyosema. Ndio maana Biblia inasema mjue sana Mungu ndipo utakapokuwa na amani na ndipo mema atakapokujia. Kumbe kuna kumjua Mungu, kuna kusikiliza sauti ya Mungu na kuna kutulia usikilize sauti ile inamaanisha nini. Inawezekana alisikia ama aliota ndoto kwamba choma gari. Yawezekana Roho Mtakatifu kweli alimwambia choma gari, lakini hakumwambia achome na moto. Alikuwa maybe anataka achome na moto wa Roho Mtakatifu. So mimi na wewe hayo hatujui. Tumshukuru Mungu, tumuombee kwa Mungu, Mungu aweze kumsimamisha. Kama target yake yeye ni kufanya kiki ili aweze kusimama, basi Mungu amsimamishe na ampe neema ya kusimama. So Mungu akubariki sana. Sina mengi na ya zaidi ya kuongea. Thank you.